Katika Amka na BBC asubuhi ya leo.
We cannot let this stand. I just want to be very clear. This is going to require.
Rais Joe Biden aitaja sheria mpya inayozuia utoaji mimba katika jimbo la Texas kama ukiukaji wa haki za kikatiba. Shule zote zaamriwa kufungwa katika jimbo la kaskazini magharibi la Zamfara nchini Nigeria baada ya kutekwa kwa makumi ya wanafunzi wa shule. Na wakati janga la korona na kampeni za kupinga chanjo zikiendelea, baadhi ya Watanzania wanakataa chanjo kwa hofu ya kuchomwa sindano.
Inanitia hofu kwa sababu unapochomwa ile unajisikia maumivu. Bora ingepatikana chanjo ya matone ingesaidia sana. Watu wengi wanashindwa kuja kupata chanjo kwa sababu ya hofu tu, yani ya shindano.
Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari za dunia na Isabela Mogodi.
Shukran Odit. Rais Biden ameahidi kupigania kulinda haki ya kikatiba ya wanawake wa Marekani ya kutoa mimba baada ya Texas kuweka vizuizi vikali kwenye utaratibu huo uliodumu kwa takriban miaka 50. Sheria iliyotolewa na Republican inakataza utoaji mimba kuanzia umri wa wiki 6 za ujauzito pamoja na kesi za ubakaji. Meya wa New York Bill de Blasio wa chama cha Democrats alionya kuwa ina athari kitaifa. Sheria hiyo inaonekana kupinga sheria iliyopitishwa mnamo mwaka 1973 iliyohalalisha utoaji mimba kote Marekani hadi wiki 24 ya ujauzito. Mtangazaji wa runinga nchini Ivory Coast amepewa adhabu ya kifungo cha nje cha miezi 12 kwa kueneza dhana za ubakaji. Yves Dimbela aliandaa onyesho ambalo mwanamume aliyetajwa kama mbakaji wa zamani alionyesha kwa kutumia sanamu ya mfano mwanamke jinsi alivyowanyanyasa wanawake kingono. Takriban watu 50,000 walitia saini ombi la kupinga tukio hilo kwenye kipindi cha kituo binafsi cha runinga huko Ivory Coast. Utafiti wa Uingereza unaonyesha kuwa chanjo mara mbili hupunguza hatari ya watu wazima kupata dalili za muda mrefu au long COVID ikiwa wataambukizwa virusi vya korona. Taarifa kamili na Lizi Masinga.
Watafiti kutoka King's College London pia waligundua kuwa watu ambao wamepewa chanjo zote mbili wana uwezekano mdogo wa theluthi moja kuugua sana na hatari ya kulazwa hospitalini ilipungua kwa asilimia 73. Utafiti huo ulitokana na data kutoka kwa zaidi ya watu milioni 2 ambao waliweka dalili zao, vipimo na hali ya chanjo kwenye programu ya utafiti wa Zo Covid ya Uingereza kati ya Disemba mwaka 2020 na Julai mwaka huu. Kupiga chafya ndiyo dalili pekee ambayo iliripotiwa zaidi kwa watu waliopewa chanjo ambao walipata COVID-19.
Na shirika kubwa zaidi la misaada linalohusika na kusafisha mabomu ya ardhini linalofanya kazi nchini Afghanistan limepewa ruhusa na Taliban kuanza tena kusafisha mabomu ambayo hayajalipuliwa yaliyoachwa nyuma katika vita vya hivi karibuni. Halo Trust ambayo ni ya Uingereza iliondoa wafanyakazi wake wote ambao si wa Afghanistan kabla ya Taliban kuingia Kabul. Lakini kuanzia Alhamisi zaidi ya wafanyakazi 1,000 wa Afghanistan watapelekwa katika majimbo matano ili kuendelea na kazi muhimu ya kuondoa makombora ya chokaa, mabomu na vifaa vya kulipuka. Msemaji wa shirika hilo alisema idhini hiyo ilikuwa imetolewa kwani Halo ilikuwa tayari imefanya kazi katika maeneo yaliyodhibitiwa na Taliban. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Isabela Mogodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Rais Joe Biden ameitaja sheria mpya inayozuia kabisa utoaji mimba katika jimbo la Texas kama ukiukaji wa wazi wa haki za kikatiba. Uamuzi wa kihistoria mnamo mwaka 1973 ulihalalisha utoaji mimba kote Marekani hadi wiki ya 24 ya ujauzito. Lakini jimbo la Texas sasa limepiga marufuku kabisa utoaji wa mimba endapo mapigo ya moyo ya kitoto tumboni yanaweza kusikika. Shadrack Mwansaso anaripoti akiwa Dar es Salaam.
Sheria hiyo iliyopitishwa mwezi Mei na watu wa Republican na ikianza kutumika jana Jumatano, ambayo inakataza utoaji wa mimba kwa wanawake katika jimbo la Texas, ikihofiwa kusababisha matatizo ya ugonjwa wa mshtuko wa moyo, ambapo hali hiyo imekuwa ikitokea kwa wanawake walio wengi kabla ya kubaini kama mwanamke ana ujauzito. Lakini mimba zinazotokana na watu walio katika mahusiano au mwanamke kubakwa hazina msamaha. Msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki alisema sheria hiyo imekuwa ni tishio kwa haki za wanawake.
Wanawake.
This is not the first threat to Roe we've seen in a state across the country.
Hili sio tisho la kwanza kwa Roe, tumeona katika kila jimbo kote nchini.
It's an extreme threat. And again, I would just note, this is offering up to $10,000 to individuals who report someone who is going to get an abortion.
Ni tisho kali, na tena napendekeza kuwa zitolewe dola 10,000 kwa watu ambao watatoa taarifa dhidi ya mtu anayetaka kutoa mimba.
I mean, that is what we're talking about here. So, and beyond that.
Namaanisha kwamba ndiyo tunazungumza hapa na zaidi ya hapo.
So yes, get an abortion. I mean, that is what we're talking about here.
Kwa hivyo ndiyo, kwa kweli ina wasiwasi, na kwa kweli ni ya wasiwasi mkubwa, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kuwa na jitihada za watu wengi nchini kuzuia mwanamke kutokana na haki ya kuchagua.
So, and beyond that. So yes, of course it's of great concern. And of course it's of great concern because this is not the first time that there have been efforts by some in the country to prevent a woman from having the right to choose.
Meya wa mji wa New York Bill de Blasio alielezea uamuzi huo kuwa ni wa kushangaza, huku akisema kuwa utarudisha nyuma haki za wanawake.
The Supreme Court, by not acting, made
Mahakama ya Juu kwa kutokuchukua hatua ilitoa uamuzi wenye kutatiza na uamuzi ambao una athari kwetu hapa New York, kwa nchi nzima, kama shambulio la moja kwa moja dhidi ya haki za wanawake.
New York, assault mince words here. This will endanger
Tusimung'unye maneno hapa. Hii itahatarisha maisha ya wanawake wa Texas mara moja, itayaweka maisha ya wanawake hatarini, itahatarisha haki ambazo wanawake wamekuwa nazo kwa miongo kadhaa katika nchi hii.
Texas, women's lives endanger. Will certainly endanger the rights
Ni shambulio dhidi ya mambo mazuri ambayo wanawake wameyapata katika jamii yetu. Ni jaribio la kuturudisha sisi nyuma.
made in our society pull us backwards.
Na amesema uamuzi huo hauwezi kwenda bila pingamizi.
We cannot let this stand. I just want to be very clear.
Hatuwezi kuacha msimamo huu, nataka tu kuwa wazi.
This is going to require a national mobilization to fight against this, because we can tell right now from this action where the Supreme Court wants to go.
Hii itahitaji uhamasishaji wa kitaifa kupigania hili, kwa sababu tunaweza kusema hivi sasa kupitia hatua hii ambapo Mahakama Kuu inataka kwenda na haikubaliki kabisa.
Profoundly unacceptable. And on top of all that is what they've done. This done as the courts had acted in everywhere appears to be unconstitutional because Roe v.
Na juu ya haya yote ndio wamefanya kile ambacho mahakama imefanya. Kwa hivyo huu ni wakati kwa sisi sote, na tunapaswa kuchukulia kwa uzito na kuona kama ni unyanyasaji mkubwa wa wanawake.
Wade has clearly been the law of the land. So this is a moment that we should all take seriously and see as a profound assault on women's rights.
Kutoka Marekani tuelekee Mashariki ya Kati, na raia wa Afghanistan wanakabiliwa na ongezeko la ugumu wa kiuchumi huku bei za bidhaa muhimu zikipanda, thamani ya sarafu ikishuka na matarajio finyu ya utawala wa Taliban kupata akiba ya fedha za kigeni zilizopo nje ya nchi. Huduma nyingi za umma zinakaribia kusambaratika kabisa na foleni ndefu zinashuhudiwa nje ya benki katika mji mkuu Kabul. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Serikali mpya ya Afghanistan inakabiliwa na changamoto kuu huku uchumi wa taifa hilo ukiendelea kusambaratika, hali ambayo imesababisha utumishi wa umma kukaribia kuanguka. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, Ramiz Alakbarov, amesema serikali ya nchi hiyo inakabiliwa na upungufu mkubwa wa ufadhili ili kutoa misaada kwa raia wa nchi hiyo wanaohitaji misaada ya kibinadamu, na kuwa Umoja wa Mataifa utatangaza katika kipindi cha siku 10 zijazo wito kwa jamii ya kimataifa kuchangia hazina ya kuwasaidia raia wa Afghanistan.
We remain determined to deliver the essential services to the people of Afghanistan.
Tumejitolea ili kuhakikisha kuwa tumetoa huduma na misaada ya kibinadamu kwa raia wa Afghanistan.
We remain those who need our assistance.
Tumesalia nchini Afghanistan ili kuwaunga mkono wale wanaohitaji misaada.
Unfortunately, levels of funding provided to the United Nations to respond to those needs have not been commensurate our assistance.
Isivyo bahati, kiwango cha ufadhili kinachotolewa kwa Umoja wa Mataifa ili kuwashughulikia wale wanaohitaji misaada hakilingani na mahitaji ya walengwa.
Unfortunately, levels of funding provided to the United Nations have not been commensurate.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa kuna uwezekano mkubwa idadi kubwa ya raia wa Afghanistan walioshirikiana na wanajeshi wake katika muda wa miaka 20 iliyopita wangali nchini humo. Takriban raia 2,000 wa Afghanistan walihamishwa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Ripoti zinasema kuwa zaidi ya watu 20,000 raia wa Afghanistan walituma maombi ya kupewa hifadhi maalum nchini Marekani. Katika kikao na waandishi wa habari, msemaji wa ikulu ya White House Jen Psaki amesema kuwa juhudi zinaendelea ili kuwasaidia raia hao wa Afghanistan kuondoka, lakini amekiri kuwa sio wote ambao watapewa hifadhi nchini Marekani.
Of the numbers, 77% of Are there more people who want to leave Afghanistan?
Asilimia 77 ya idadi ya watu waliohamishwa walikuwa wakikabiliwa na tishio kubwa zaidi nchini Afghanistan.
Absolutely. Are there more people who will be eligible for our programs?
Pia kuna watu wengi sana ambao wanataka kuondoka nchini humo.
Absolutely. And that's why we are so focused on the including efforts to engage with the Taliban, including efforts to work with the international community to make clear what we expect, that are being led by the State Department, including a presence in Doha, including efforts to engage with the Taliban, including efforts to work with the international community to make clear what we expect.
Ndiyo maana tumeimarisha mikakati za kidiplomasia ambazo zinaongozwa na Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na mazungumzo yatakayofanyika mjini Doha ili kushauriana na uongozi wa Taliban kushirikiana na jamii ya kimataifa ili kufahamu matakwa yetu.
Na shirika kubwa zaidi la misaada linalohusika na operesheni za kuondoa mabomu yaliyotegwa ardhini nchini Afghanistan limepewa idhini na utawala mpya wa Taliban kurejelea shughuli zake za kutafuta na kuondoa mabomu yaliyoachwa baada ya vita kumalizika nchini humo. Shirika hilo la Halo ambalo lina makao yake nchini Uingereza liliondoa wafanyakazi wake wote nchini Afghanistan ambao sio raia wa taifa hilo siku chache tu kabla ya wapiganaji wa Taliban kuuteka mji mkuu wa Kabul. Lakini kuanzia leo wafanyakazi 1,000 raia wa nchi hiyo watatumwa katika mikoa mitano kuendelea na operesheni hiyo ya kukusanya na kuondoa mabomu yaliyotegwa ardhini na yale yaliyoachwa na wanajeshi wa pande zote mbili.
Ni sauti yake Robert Kiptoo. Tuelekee Tanzania sasa, ambapo wakati huu wa janga la korona na kampeni za kupinga chanjo zikishuhudiwa maeneo mbalimbali, baadhi ya watu wamejitokeza wakionyesha hofu ya kuchomwa sindano. Tafiti zinaonyesha angalau mtu mmoja kati ya 10 wameonyesha hofu hiyo, kama anavyoripoti mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa Dodoma.
Ni mojawapo ya mambo yanayomwogopesha zaidi Nurudin Anwar Ismail, mkazi wa jijini Dodoma. Kuchomwa sindano au hata kuona tu kwa macho yake mara nyingi huingiwa na fadhaa. Kitaalamu hii inajulikana kama trypanophobia.
Nimekuja kupata chanjo ya COVID na hofu sana na shindano. Shindano inanitia hofu kwa sababu unapochomwa ile unajisikia maumivu. Bora ingepatikana chanjo ya matone ingesaidia sana. Watu wengi wanashindwa kuja kupata chanjo kwa sababu ya hofu tu, yani ya shindano.
Ni njia panda kwa Nurudin na wengine wengi kama yeye wanapokuja kutafuta tiba. Hofu ya kupata sindano ikizidi, wakati mwingine baadhi yao hujawa na jazba na hata kupoteza fahamu. Haijulikani bado ni vipi baadhi ya watu wanaingiwa na uoga kiasi hiki.
Tangia nilipokuwa mdogo nimeanza kuchomwa zile ndui za shuleni kwa tunasoma, zikaanza kutuletea madhara, kwa tunapata kama vidonda, basi inanitia hofu tangia kipindi hicho shindano.
Kuchomwa sindano ni mojawapo ya njia ya kawaida kabisa katika utoaji huduma ya matibabu. Wataalamu wanaonya kuwa huenda hofu hii pia ikasababisha watu wengi kukimbia mambo muhimu kama vile chanjo au hata kutibiwa, huku hii ikiwa na athari kubwa katika afya zao. Mary Beno Apolinari ni muuguzi katika hospitali ya rufaa hapa jijini Dodoma.
Hao wagonjwa tunakutana nao kila siku, wengi wanaogopa mpaka tunaita watu wanawashika.
Kutokana na janga hili la korona, kumekuwa na kampeni kabambe ya kuchagiza watu kupata chanjo kama njia mojawapo ya kudhibiti virusi hivyo. Licha ya wale wachache wanaotilia shaka uhalali wa chanjo, madaktari wanasema kuwa wanakutana na watu wengi wanaokimbia chanjo kutokana na hofu ya kudungwa sindano, lakini inawabidi watafute mbinu za kijanja kuwahimiza kukubali sindano.
Unaongea naye, unamshauri hii sindano ni kidogo tu kama unavyochoma labda na mwiba, lakini ukishaongea naye vizuri anakubali, ana relax. Unamwacha tu apumue. Wengine wanasali kwa sala zao wanazozijua, akishamaliza hapo anasema haya sister, nichome. Unamchoma, naambia pumzika, tulia, hii ni sindano kama sindano nyingine. Ni wengi wanaogopa, wengine anasema toka nimezaliwa sijawahi choma sindano, ndo mara ya kwanza, labda nilichoma zile ambazo nilikuwa sijitambui.
Watu wanapoogopa sindano, tuende mpaka studio zetu Dar es Salaam. Shadrack Mwansaso atupe sindano ya michezo.
Naam, asante sana Ron Clifford. Ni kwamba nyota na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amevunja rekodi ya dunia katika mchezo wa soka baada ya kufunga mabao 110 kwa timu yake ya taifa kufuatia ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Jamhuri ya Ireland kwenye mchezo wa raundi ya kwanza hatua ya makundi ya kuweza kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Mshambuliaji huyo mpya wa Manchester United pia amefanikiwa kufikia rekodi ya Sergio Ramos na ikiwa ni mechi yake 180 kwa timu ya taifa ya Ureno. Matokeo mengine, Ufaransa wakasare bao 1-1 dhidi ya Bosnia, huku Denmark wakishinda 2-0 dhidi ya Scotland. Norway wao wakasare 1-1 na Uholanzi, huku Urusi wakishindwa kufungana na Croatia na Uturuki wao wakisare 2-2 na Montenegro. Lakini leo pia baadhi ya mechi zitakuwa zikichezwa. Sweden watakuwa dimbani dhidi ya Hispania, Italia na Bulgaria. Jamhuri ya Czech watacheza na Belarus, huku Hungary wakicheza na England, lakini pia Ujerumani watakuwa ni wenyeji wa Liechtenstein. Barani Afrika sasa ni kwamba katika mechi pia za kufuzu kombe la dunia, Jana kulikuwa kuna mechi ambapo Afrika ya Kati watoka sare 1-1 na Gevede, huku Mali wakiwachapa Rwanda 1-0 na Misri wakashinda 1-0 dhidi ya Angola na Libya ikishinda 2-1 dhidi ya Gabon. Senegal wakashinda 2-0 wakiwafunga Togo na Guinea Bissau kasare 1-1 na Guinea. Leo Niger ni wenyeji Burkina Faso, wakati Kenya watakuwa wakicheza na Uganda na Algeria wenyeji wa Djibouti, huku Namibia wakiwakabili Congo na Morocco watakuwa kimenyana na Sudan, huku DR Congo wakichuana na Tanzania na Madagascar watakuwa ni wenyeji wa Benini. Nahitimisha dondoo za kimichezo, muda si rafiki. Lon Clifford.